Mpendwa msikilizaji wangu popote pale unapotufuatilia na unayetutazama kupitia YouTube channel ama Facebook, basi ninakualika katika kipindi hiki kizuri cha Kuna Nuru Gizani siku hii ya Jumamosi, wakati tunapojiandaa kuelekea katika ibada ile ya kesho. Kwa hiyo popote pale ulipo, hebu jaribu kumwalika mwingine. Tunapatikana kupitia Living Water FM 103.3 MHz kanda yote ya Ziwa, lakini tunapatikana nyanda za juu kusini kupitia Adonai FM Radio 107, 101.7. Kwa hiyo karibu sana, tunakualika wataarifu na wengine kwamba mtumishi wa Mungu yuko live kabisa hewani. Basi kama mtangazaji alivyosema, siku ya kesho kwa wakazi walioko Mwanza na viunga vyake tunakualika na tunakukaribisha sana. Hakikisha unahudhuria pale Kiseke, kutakuwa na ibada ya baraka ambayo hakika haitaweza kuyaacha maisha yako kama ilivyokuwa. Na bila kupoteza wakati, basi acha tumwombe Mungu kwa ajili ya neno jioni ya leo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Wakati wote Mfalme umesema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila aombaye hupokea, na kila atafutaye huona, na kila abishaye hufunguliwa. Asante kwa sababu ya ukuu, uweza na nguvu zako ambazo Mungu zimeweza kuwa juu ya mtumwa wako, na wakati huu ambao umenipa kuweza kulihudumia neno lako na kuwahudumia watu wako kwa neno lako takatifu, ninakusihi unipake mafuta kwa Roho Mtakatifu, ili Bwana neno hili lisiweze kuanguka bila kuzaa matunda, lakini neno hili likapate kuweza kuzaa matunda kwa mmoja 100, kwa mwingine 60 na mwingine 30. Lakini mfalme aweza, Baba, umesema wewe ulituma neno lako nalo watoa mataifa katika maangamizo yao. Baba, asante kwa sababu neno lako unapolituma litawaponya mataifa na kuwatoa katika maangamizo yao. Asante Mungu aweza kwa nguvu na uwezo usio kwa kawaida ambao unaambatana na neno lako leo, usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale unaponifuatilia kupitia vyombo hivi vya habari, kupitia internet, katika Facebook, kupitia Living Water Plus YouTube, ama kupitia radio ambazo natufuatilia, Living Water FM Radio kwa wakazi wa kanda ya Ziwa na Adonai FM kwa wale walioko nyanda za juu kusini. Basi leo tutaweza kujifunza ujumbe mfupi wa neno la Mungu unaosema kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 24. Warumi sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 24, Biblia inasema, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika, yani imetenguliwa, imebatilika au imebatilishwa. Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliyekuwa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu. Angalia maandiko ya mstari wa 17b hapo, mbele zake yeye aliyemwamini, yani Ibrahimu alimwamini nani? Mbele zake aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu. Mungu huwahuisha wafu. Ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mungu pia huyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuweko. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyotarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi.
Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiria hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, yaani Ibrahimu alikuwa na miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake ya kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi tutakaohesabiwa vivyo hivyo sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, ukisoma katika mstari ule wa 17, Biblia mahali hapo inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye uliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mpendwa msikilizaji wangu, ningependa kuweza kukuletea neno hili leo ambalo Roho Mtakatifu amesema nami, na ninaamini kabisa kwamba litaweza kubadilisha maisha yako. Maisha yako hayataweza kuendelea kusalia kama yalivyokuwa. Maisha yako yatakuwa na mabadiliko makubwa. Biblia inamtaja mahali hapa Ibrahimu, baba yetu. Biblia inasema Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Watu wote wanaomwamini Mungu, basi Ibrahimu ni baba yao. Yeye ni baba yetu kwa njia ya imani, si baba yetu katika hali ile ya asili ya kuzaliwa ya kibinadamu, yani biological, lakini ni baba yetu kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Na Biblia inasema ilitoka katika imani. Msasema kwamba kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi wa imani, imekuwa bure na ahadi imebatilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana hapa warithi wanaotajwa ni wale wote walio wa imani. Imani na sheria ni vitu viwili tofauti. Kwanza kabisa, Mungu alivyoanza kusema na wanadamu, alipomteua Ibrahimu kuwa baba wa mataifa mengi, hatimaye uzao wake ulichukuliwa katika ile nchi ya utumwa, wakawa wamepelekwa Misri. Lakini baada ya hapo, Biblia inasema hatimaye Mungu aliwatoa huko, na akiwatoa huko aliweza kuwapa sheria. Israeli wakapewa sheria ama Torati ya Musa. Tukisoma vile vitabu vitano vya sheria, yani kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Lawi, vitabu hivyo vitano, vitabu vya sheria wakapewa Israeli, na hasa wakapewa ile Kumbukumbu la Torati na Mambo ya Lawi. Kulikuwa na sheria nyingi sana ambazo ziliweza kuingizwa humo, lakini hiyo sheria Biblia inasema haikuweza kumsaidia mtu katika kuhesabiwa haki. Na ndio maana leo Biblia inasema amelaaniwa mtu yeyote anayetaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwa sababu sheria ndiyo inayofanya ghadhabu, ndiyo inayosababisha makosa yaweze kuwepo. Maana pasipo sheria basi hakuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Dhambi inaanza kusema, inaposema usiibe, ndipo dhambi inapoanzia sasa. Dhambi ile inakuwa inahuishwa. Kwa hiyo ina maana mtu akiiba amefanya makosa, lakini kama asingeambiwa kwamba usiibe, angeachwa hivyo hivyo.
Ina maana hapakuwa na kosa, angechukua chochote anachotaka na hapakuwa na kosa lolote. Usiibe, usizini, usitukane. Wakapewa kushika sheria ya Musa, kushika torati ya Musa, kushika sabato na vitu vingine vingi sana ambavyo viliweza kuwekwa katika sheria ile ya Musa. Na hatimaye Mungu, watumishi wa Mungu, wakati Yesu Kristo ameshakuja na kuikomesha sabato na kufuta ile sheria tena isiweze kuwepo tena, ndipo watumishi wa Mungu wengi sana walivyofunuliwa wakajua jinsi ambavyo kumbe sisi tulio wa mataifa basi tumehesabiwa haki kwa njia ya imani. Sio tu walio wa mataifa, lakini hata wana wa Israeli waliokuwa wamepewa sheria kwanza, wao nao ilibidi wahesabiwe haki kwa njia ya imani. Na ndiyo maana Biblia inasema hapa, si wale tu walio wa sheria ndio watoto wa Ibrahimu, bali wale walio wa imani, wale wazao Ibrahimu kwa njia ya imani, hao ndio watoto wake ambao Biblia inasema wamepewa kurithi pamoja naye.
Amen.
Biblia inasema Ibrahimu alipokuwa mtu mzima, wakati mwili wako ukiwa umekufa, yani alikuwa functionless, alikuwa ameshapoteza nguvu, yani ameshakuwa ni mtu mzee, ana miaka 100. Na Sara, ile hali ya kuweza kubeba mimba haikuweko tena, kwa sababu alikuwa ameshakoma katika desturi za kina mama, hivyo kisayansi hawezi kubeba mimba. Lakini Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Sasa hiyo hali ya yeye kuwa mtu mzima na kuwa mtu mzee haikuweza kumkatisha tamaa. Aliendelea kumwamini Mungu ambaye Biblia inasema awezaye kuwahuisha wafu na ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna siri hapa ambayo ukifahamu leo katika maisha yako, maisha yako hayawezi kuendelea kuwa kama yalivyo. Kuna siri ya kuweza ya uumbaji ambayo imewekwa katika kinywa cha mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Hivyo mwanadamu amewekewa uwezo na Mungu wa kufanya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uumbaji anaofanya ni kwa kufanya kama Mungu alivyofanya. Mungu alivyokuwa akiumba mbingu na nchi, hakuumba mbingu na nchi kwa kutengeneza vitu kwamba anafinyanga finyanga hapa vitu fulani, hapana. Biblia inasema Mungu alikuwa tu anasema, Mungu akasema. Utaona sehemu nyingi sana inasema Mungu akasema, Mungu akasema. Alikuwa anayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, na akishayataja yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Angalia vile Mungu alivyokuwa akiumba katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 26 mpaka 28. Mwanzo sura ya kwanza, angalia Mungu alivyokuwa akiumba. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Biblia inasema, labda tunaweza kuanzia hata mstari wa 26. Tunaweza kutafuta mstari mzuri. Tuanzie kwanza kabisa Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Mungu aliumba kwa kusema. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mstari wa 6, Mungu akasema, na liwe anga katika nchi, katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ikawa hivyo. Maana yake ni nini? Kila alichokitaja ndivyo kilivyotokea, kikatendeka.
Mstari sasa ule wa 26 mpaka 28, anamuumba mwanadamu namna gani? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo unaona msikilizaji wangu kwamba popote pale Mungu alipoumba alisema, ni mwanadamu peke yake ambaye Mungu anashughulika. Mwanadamu anaumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Hivyo Mungu anashughulika katika uumbaji wa mwanadamu, anaumbwa katika hali na viwango vya juu. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Akamuumba mtu mke na mtu mme. Ni mwanadamu peke yake ndiye ambaye Mungu alihusika kumfinyanga. Halafu Biblia inasema akampulizia pumzi yake kinywani mwake, akawa nafsi iliyo hai, ndipo akatokea Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini vitu vingine vyote, unapoona anga, unapoona mbingu, unapoona wanyama, unapoona kila kitu, Mungu alikuwa anasema tu. Mungu akasema na ikatokea. Sasa Ibrahimu baba yetu wa imani alipoitwa, Biblia inasema aliitika, akatoka asijue aendako. Mungu alimuita atoke katika Uru wa Kaldayo, akamwambia twende katika nchi ambayo nitakubariki. Biblia inasema Ibrahimu akatoka akaenda asijue aendako. Sasa huyu Ibrahimu Biblia inamtaja kuwa ni baba yetu wa imani. Yeye alimwamini Mungu, Alimwamini Mungu. Unaambiwa tu, unasikia sauti usiku inakwambia, Ibrahimu nimekuita, toka. Unamuuliza Mungu, nitoke niende wapi? Anakwambia wewe toka, anza kuondoka tu. Hebu jaribu kuona imani hiyo. Yeye kweli kesho akamwambia mke wake kwamba mke wangu, kuna safari, kuna Mungu anayeishi. Leo amesema na mimi. Wewe usijali kwamba hajasema nawe, lakini amesema na mimi na ameniambia kwamba tutoke twende mahali fulani atatubariki. Mke wake anamwambia wapi? Anasema hata mimi nilimuuliza, yeye amesema tu tutoke. Kwa hiyo kweli wakawaaga ndugu zao, wakawaaga watu wakao katika Uru wa Kaldayo, akabeba vitu vyake akaanza kuondoka. That's faith. Aliamini, akaamini tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa wakaenda wasijue waendako. Wasijue waendako. Sasa hatimaye Mungu akamwambia, wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini wakati wanaambiwa baba wa mataifa mengi, hakuwa na katoto hata kamoja. Ibrahim, Sara tumbo alikuwa hazai, alikuwa tasa. Sara akakaa kwa muda mrefu mpaka Ibrahimu alivyokuwa ana miaka 100, Sara ana miaka kama 90. Ndivyo ule mwaka ule wa 89 na mwaka wa 99 kwa Ibrahimu, mwaka wa 89 kwa Sara, Mungu ndipo akawatokea kulithibitisha ile agano wake. Ndio akasema majira kama ya mwakani mkeo Sara atanyonyesha mtoto mwanaume. Hata Sara akacheka. Mungu akauliza, kwa nini Sara anacheka? Sara akasema mimi sikucheka. Mungu akamwambia hapana, umecheka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ibrahimu katika miaka yote, kwa sababu alivyoitwa atoka katika Uru wa Kaldayo alikuwa na miaka kama 75 mpaka anafika miaka 100. Hajapata hiyo ahadi. Ameambiwa ninakuita na utakuwa baba wa mataifa mengi, toka katika nchi ya baba zako, nitakubariki na utakuwa baba wa mataifa mengi. Watoto wako watamiliki malango ya adui zao. Mwaka wa 76 hakuna mtoto, hakuna ujauzito wote. Mwaka wa 77, mwaka wa 78 wa Ibrahimu, mwaka wa 79, mwaka wa 80, 81 mpaka 90, 91 mpaka 99, Mungu anarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akasema sasa majira kama mwakani, nimeona kweli wewe Umeniamini. Ikiwa umeweza kudumu kwa miaka 25 bado unayataja, bado unaimba, unasema unaniamini kwamba utapata mtoto, wakati Sara tumbo lake tayari limeshakufa na wewe sasa ni mzee. Basi Mungu akafungua tumbo la Sara, na majira kama yale yale Ibrahimu, Sara akakumbatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa ndivyo Biblia inaposema hapa katika mstari ule wa 17. Kwa maana anasema kwamba kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Mungu akasisitiza kwamba amemweka Ibrahimu kuwa baba wa mataifa mengi. Pamoja na kwamba umekaa miaka 25 hujakiona kila ambacho nimesema na wewe, lakini bado ninakusisitiza kwamba nimekuweka wewe kuwa baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema, anaendelea, Biblia inaanza kusema nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele ya nani? Anasema mbele yake yeye aliyemwamini. Alimwamini nani? Yaani Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwenye kuwahuisha wafu. God can resurrect the dead. Mungu ana uwezo wa kuwahuisha wafu. He can resurrect them. Kama alivyomfufua Yesu Kristo katika wafu, kama alivyomfufua Lazaro, kama vile watu wengi hata Yesu alipokuwa amekufa, Biblia inasema walifufuliwa. Siku Yesu alipofufuka, miili ya watakatifu wengi iliibuka makaburini, na wengi wakawaona wakiwatokea pale Yerusalemu. Wengi wakashangaa wakasema, namwona bibi nimemwona leo, babu nimemwona, shangazi aliyekufa mwaka juzi nimemwona, yule si mama mkuu nimemwona.
Amen.
Wakawaona watu wengi na hatimaye wakatoweka juu ya uso wa dunia. Sasa Ibrahimu alimwamini Mungu awezaye kuwahuisha wafu. Sio tu anaweza, Mungu anahuisha wafu au anafufua wafu, lakini ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mungu alipokuwa anaumba hakuwa anaumba kwa kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wengi hata wanapokwenda katika maombi huwa wanaenda katika maombi kama anabipu, kama anabahatisha kwamba ni kweli nimeshakwenda kwa waganga wa kienyeji, nimeshazunguka hospitali zote, na sasa kwa sababu imeshindikana, ngoja nikajaribu na kwa Mungu. Anakuja kama kujaribu.
Amen.
Hapana, upasi weza kuja kwa Mungu kama kujaribu. Jana nilikuwa tunajifunza neno zuri sana. Watu wengi wanakwenda kwa Mungu hawajui Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anakwenda kana kwamba anakwenda kwa daktari, kama kwamba anaenda kwa mganga wa kienyeji, kana kwamba anaenda kusuluhishwa kesi yake na wanadamu. Hapana. Unapokuja kwa Mungu, unakuja kwake yeye awezaye kuwahuisha wafu. Sio awezaye, anayewahuisha wafu. Biblia inasema awahuishaye wafu, ayatajaye yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako, na akisha yataja, it just take a time but it must happen. Inaweza ikachukua tu muda, lakini lazima itatokea. Yeye huyataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaona, katika kitabu kile cha Mwanzo tulisoma hapo, wacha nirudie tena. Biblia inasemaje? Hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu au Roho wa Mungu, hasa ilitakiwa liwe neno hilo hivyo, Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Aliyataja yale yasiyo kwako. Hapakuwa na nuru, kulikuwa na giza limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Kila mahali maji yamefunika, yametanda kila mahali. Sasa Biblia inasema Mungu akasema iwepo nuru, akayataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako, na yakapata kuwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Unaona, ilikuwa ni tupu, ilikuwa wazi, ilikuwa ukiwa, hapakuwa na chochote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapakuwa na chochote. Hiyo nchi ilikuwa ni ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Hata Roho Mungu hakuwa na mahali fulani pakavu pa kutulia. Biblia inasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema katika uso wa vilindi vya maji, katika ukiwa, bado unaweza ukaanza maisha yako, ukabadilisha future ya vizazi vyako vyote vijavyo, ukabadilisha mtazamo wa maisha yako yote ya leo. Unaweza ukawa mahali fulani na uko katika hali ya ukiwa, umeachwa na mme, umeachwa na mke, umekataliwa na watoto. Mama mmoja alinifuata analia, anasema, baba, mimi sijawahi kuwa mchawi, nimezaa watoto wangu wote na nimewakuza kwa shida, lakini sasa hivi mume wangu ameshanikataa, wazazi wangu wamenikataa, hata watoto wangu hawataki kuniona, wanasema mimi ni mchawi. Analia, amebaki kuwa mkiwa, hana kitu tena. Ndivyo Mungu alivyokuwa. Biblia inasema nchi yote ilikuwa utupu na ukiwa, hakuna kitu cha kutazamia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna chochote cha kutazamia. Lakini imemaliza umeme. Lakini Biblia inasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, unaona, tena utupu, na giza likatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kulikuwa na giza nene kila mahali. Unaweza ukawa unapita kwenye giza, unaweza ukawa unapita mahali ambapo hata uelewi kwamba ni kitu gani ambacho kitaweza kufanyika. Kila mahali giza limetulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema Mungu akasema katikati ya giza nene, katikati ya vilindi vya maji, katikati ya ukiwa, yuko mwenyewe, bado ana ujasiri wa kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba amekuwako. Hawezi kutazamia kwa mtu. Hakuna mtu wa kumtia moyo, hakuna mtu wa kumfundisha kama anavyokufundisha leo wewe hivi. Lakini anasema Mungu akasema iwepo nuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo kompyuta haina umeme vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa kama na tena utupu, na giza likatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu au Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu husema, huyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Akayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, na yakapata kuwako, yakatokea. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Unaona uumbaji huu unafanyika kwa kusema, kwa kutaja.
Amen.
Akayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ndicho hiki ambacho Roho Mtakatifu anakisema katika maandiko, katika kitabu cha Warumi. Inasema kama ilivyoandikwa kuwa nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye uliyemwamini. Unaweza kuona, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu ayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeangalia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Mungu alimuumba mwanadamu sio tu kwa kutaja yasiyokuwako, alimuumba akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi.
Unaona? Sasa hapa anasema Ibrahimu alimwamini Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Madamu umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, unaweza kuyataja yale yasiyokuwako na yakaumbika. Leo tunaposema njoo siku ya kesho utaombewa, ulikuwa tasa utapata watoto, ulikuwa kiwete utatembea kwa jina la Yesu. Tunayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, na unaona tu kama mchezo, lakini hatimaye tukianza kuomba na kusema wewe pepo uliyeshika mtu huyu umefanya stembe, mwachilie, toka nje. Unashangaa mapepo yanaanza kutoka.
Amen.
Unashangaa watu waliokuwa wamefungwa wanaanza kufunguliwa. Unashangaa watu waliokuwa waoni wanaanza kuona. Unashangaa watu waliokuwa wanakaa katika giza tayari wanaanza kuwekwa huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukisoma katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 18 mstari ule wa 20 mpaka 21. Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 mpaka 21. Mithali sura ile ya 18. Narudia tena, Mithali sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 21. Maandiko hapa yanasemaje? Yanasema tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Madamu umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, Biblia inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumbo la mtu, maisha ya mtu yatajazwa, Tumbo la mtu au maisha ya mtu yatajazwa na matunda ya kinywa chake. Kama wewe siku zote unasema mimi nitakufa maskini, mimi siwezi kutajirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu sikusoma. Mimi siwezi kupata kazi kwa sababu sina mjomba serikalini, sina shangazi, sina refa wa kunipigia debe.
Amen.
Kama unafanya hivyo, utakaa bila kazi. Utashangaa watu waliomaliza shule mwaka jana, mwaka huu wao wanapata kazi, wewe uko pale pale. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unakiri kwa kinywa chako, na unapokiri hujui kwamba unataja yale yasiyo kwako kana kwamba amekwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata kama kazi zikikosekana namna gani, zikapatikana kazi tatu, moja ni yako. Kwa hakuna kusema hamna kazi. Hamna kazi namna gani? Watu wanaishi namna gani? Mbona wanaendelea kuishi kama hamna kazi? Ina maana kazi zipo, lakini zipo kwa watu ambao wanajua kuyataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako, na wanapoyataja yanakuwako kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimekuwa nikiimba na kusema kwamba mimi sitakufa nikiwa maskini, na ninapoongea hivyo siongei kama mzaha, nayataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako na yatakwako. Nilikuwa nawaambia jana, nawaambia sio muda mrefu nitaanza kupaki ndege yangu pale airport.
Amen. Amen.
Na wanaona kama mimi nafanya vituko.
Kama vile ni hadithi. Amen.
Kama naota ndoto, lakini ninayataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako, na nimeshataja mno, na kwa sababu nishataja mno tayari imeshatosha, na jeti inakuja sio muda mrefu.
Amen.
Ukimwamini Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yasiyo kwako kana kwamba amekwako, na wewe uliumbwa kwa mfano na kwa sura yake, ukaanza kuyataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekwako. Ninapata kazi, ninapata biashara, biashara yangu itakuwa, biashara yangu itakuwa ya kimataifa, huduma yangu itakuwa ya kimataifa, biashara yangu itakuwa ya kimataifa. Kadiri unavyoyataja huduma yangu, Mungu amenipaka mafuta, ishara, miujiza na maajabu zitatendeka kupita kawaida. The way unataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekwako kwa njia ya imani, kwa kumwamini Mungu awahuishaye wafu, awezaye kuyataja, anayeyataja yasiyo kwako kana kwamba yamekwako na yanatokea, basi hayo yatakuwa yako. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Anza kujifunza kutumia ulimi wako. Mimi sitakuwa maskini, mimi siwezi kwenda motoni, mimi nitakwenda mbinguni.
Amen.
Unataja yale sio kwako kana kwamba amekwako. Mimi sijui, mimi ni dhaifu, mimi ni dhaifu. Wewe endelea kusema mimi ni dhaifu.
Amen.
Mimi ni dhaifu, unatenda dhambi. Mimi ni dhaifu, unaendelea kutenda dhambi. Mimi ni dhaifu. Biblia inasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Amen.
Usiendelee kukiri udhaifu.
Usiendelee kukiri kushindwa kwako. Usiendelee kukiri kutokuelewa masomo. Usiendelee kukiri kuferi kwenye mitihani. Yuko Mungu tunayemwamini ayatajae yale yasiyo kwako kana kwamba amekuwako. Na yeye alituumba kwa mfano na kwa sura yake, sisi nasi kama watoto wake, kama miungu tunayataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako, na tunapoyataja yanatokea.
Amen.
Mimi nimeyataja mambo mengi na nimeona yakitokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku tu nilikutana na watu katika mtandao, wakasema, bwana, sisi huduma yetu ni kuwasaidia watumishi wa Mungu walio na maono ya kuwafikia watu wa Mungu kwa njia ya redio, tunaweza kuwasupport, tukawapa vyombo vyote kuanzisha redio na nini.
Mm.
Nikashika nikasema hili ni kweli, bila kuangalia kwamba kuna matapeli kwenye mitandao. Ndio matapeli wapo, lakini na wakweli wapo.
Amen.
Nikawasiliana nao wale watu, ikapita kama mwaka mzima. Yule ndugu ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa Galcom International alikuwa anaumwa kansa. Alikuwa anaitwa Maxwell. Alikuwa anaumwa kansa. Kumbe wakati mimi nakutana nao ameshikwa kansa, kwa akawa anaumwa karibu mwaka mzima, kama miezi 8 hivi. Then wakanijibu wakasema mkurugenzi alikuwa anaumwa na nini, lakini sasa hali yake ni nzuri, tunaweza kuendelea. Kwa hata nilivyokuwa napita naambia watu mimi ninaanzisha kituo cha redio, waliniona tu kama mwehu, kama kichaa, kama mwenda wazimu. Lakini mimi nilikuwa nimeamini kweli. Na print document mle kwenye mtandao naziweka kwenye begi. Naziangalia, nazisoma, nasema Baba asante. Na naendelea kutaja mwaka, yani natafuta tu leseni, nikipata tunaanzisha kituo cha redio. Sasa kuna ndugu yangu mmoja, mchungaji mmoja hata alikuja kusema kabisa kanisani, alisha kututembelea hapa akasema, unajua mchungaji alivyokuwa anapita pita pale, anasema eti anaanzisha kituo cha, mimi niliona anataka kuchanganyikiwa kwa sababu amepita kwangu kwanza, anaomba ili nimsaidie hela ya kula, nimpe hata 5,000, 3,000.
Amen. Mm.
Tunapiga story pale kazini kwake, alikuwa airport. Baadaye wakati wa chakula, twende mtumishi, tunaenda kwenye kantini pale airport, ananunua chakula tunakula. Baadaye nikiondoka ananipa labda 3,000, ndio nakwenda kwa ajili ya mahemezi.
Ya matumizi. Hatari na nusu.
Alafu huyu anasema nitaanzisha kituo cha redio. Unaona ni kama wenda wazimu.
Haileti picha.
Lakini niliendelea kuyataja yale sio kana kwamba amekuweko, na nilihangaika baada after 3 years nikiendelea kuamini. Mimi sikwenda kama Ibrahim baba yetu wa imani, yeye alienda muda mrefu sana, miaka 25. After 3 years hivi, mwezi ule mwaka ule wa tatu kuelekea wa nne, nikapewa leseni na vyombo vile nikatumia masafa nilivyompa tu masafa engineer wetu David Casement Canada ya 103.3, akanitumia Zaburi ya 103.3. Akasema Zaburi ya 103.3 inasemaje? Akasema masafa yako mtumishi ni masafa ya kinabii.
Amen. Masafa?
Ya kinabii.
Amen.
Wacha nikusomee hapa.
Masafa kinabii hayo.
Masafa ya kinabii.
Amen.
103.3, Zaburi ya 103 mstari wa 3 inasema akusamee makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Yote. Amen.
Hiyo ndio Living Water FM.
Amen.
Akusamee makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo tayari ilikuwa inatabiri kupitia redio hii watu wengi watasamehewa makosa yao, watu wengi wataponywa magonjwa yao.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale unaponisikiliza, ninachokisema hapa, mimi nimejua jinsi ambavyo Mungu anatumia wanadamu, na kwa kutaja na kukiri ukuu wa Mungu na kukiri uwezo wa Mungu, kwa kukiri nguvu za Mungu, nimeona watu wengi wakiokolewa, watu wengi wakibadilishwa. Nimekutana na watu waliokuwa vichaa, watu waliokuwa wamechanganyikiwa, lakini nilipowaombea wakapona. Nimekutana na watu waliokuwa hawawezi kuzaa watoto, nilipowaombea wakapata watoto. Nimekutana na watu wengi sasa ambao siwezi kuwataja, waliokuwa wana mateso mbalimbali, mapepo yameonea, mapepo yamewakandamiza, na watu wengi karibu kila ibada, sio chini ya watu 20, watu wakati mwingine kama ibada ni kubwa, watu wamekuja wengi, watu 50 wanatokwa na mapepo. Najua pepo sio tu swala la kupiga kelele.
Amen.
Pepo wanapokuja kwa mtu wanakuwa na tatizo fulani wamelisababisha. Inawezekana tu mtu hafanikiwi, inawezekana kila biashara anapoifanya inaharibika, inawezekana kila ndoa anapoifanya kumbe ni pepo wamemvamia, na pepo wale wakitoka tayari mtu yule anakuwa mzima. Biblia inasema Yesu alikutana na mama mmoja aliyekuwa amepindana, mtu mmoja alikuwa amepindana kabisa, na alivyokemea yule pepo akatoka. Biblia inasema yule mama alikuwa ni bubu, hawezi kusema, akaanza kusema.
Akaanza kusema, alikuwa hawezi kusikia, akaanza kusikia. Kumbe pepo wanakuja wakati mwingine wanafunga masikio, wanakuja wanafunga kinywa. Kuna watu wengi wanaletwa kanisani, wanasema kwamba kijana wangu huyu alikuwa tu anaongea vizuri, alikuwa anafanya kazi, amesoma vizuri, ghafla hawezi kuongea tena. Ni pepo wamemfunga kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na watu wengi nimekutana nao wamefunguliwa. Hata kama wewe unasikiliza neno hili, lichukue neno hili kama neno la Mungu. Mimi ninajua maneno ninayoyataja ni maneno yaliyo na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ni maneno ambayo yanaumba, yanafanya vitu. Zaburi, Mithali tumesoma hapo sura ya 18. Inasema tumbo la mtu itajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Usitumie ulimi wako mama kuambia watoto wewe ni mjinga kama baba yako. Kwa sababu tu umekosana na mume wako basi unatukana watoto.
Amen.
Wewe mjinga kama baba yako. Sasa wewe mama, kama ulikuwa na akili uliolewaje na mtu mjinga? Si unaona hasa kama huyu mtu ana akili, aliolewaje na mtu mjinga? Ina maana kama uliolewa na mtu mjinga basi wewe ndio mjinga.
Amen.
Power 3 ama square. Kipeo cha pili ama cha tatu. Usitumie ulimi kuwatabiria watoto wako mabaya. Yaani nyinyi mtakuwa wajinga tu kama mama yenu. Usiwaambie watoto hivyo.
Yaani hamtaolewa.
Hamtaolewa.
Amen.
Wewe yani hata ukioa utakaa na mke wako wewe, mbona mjeuri sana? Shetani wewe. Unawaumbia mabaya. Usiweze kuwatabiria watu hivyo. Wewe unajua watu wengi niende kwa nabii, niende kwa nabii. Wewe mwenyewe pale ulipo ni nabii. Ni nabii wako mwenyewe. Yale maneno unayoyasema yana nguvu ya uumbaji.
Amen.
Unayataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa popote pale ulipo msikilizaji wangu, umeweza kuelewa nimesema na wewe kwa ufupi kwamba wewe mwanadamu umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Lakini tunamwamini baba yetu wa imani Ibrahimu. Ibrahimu alifanya nini? Alimwamini Mungu awahuishaye wafu. Mungu tena sio tu anawahuisha wafu, lakini huyataja yale sio kwako kana kwamba yamekuwako. Na tumeona mifano. Alisema iwepo nuru ikapata kwako, iwepo hiki na kile kikapata kwako. Sasa mwanadamu naye ameumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Ndio Biblia inasema tumbo la mtu itajazwa na matunda ya kinywa chake. Atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Popote pale ulipo huenda unaumwa, hebu anza tuwe kukiri juu ya uzima. Kama mwaka jana tulikiri tukakataa corona, hakuna corona hapa kwa jina la Yesu. Watu wakaendelea vizuri. Hata mwaka huu tumepambana nayo. Oh, bwana, fanya nini, fanya nini, wapi? Hakuna. Mpaka sasa tupo tunapeta.
Amen.
Na imeshatoweka, imekimbia. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, na wale wanaotumia watakula matunda yake. Ukikiri, oh Bwana, mimi nisipochanjwa nitakufa, utakufa kweli. Oh, mimi nisipofanya nini nitafanya nini? Yale unayoyakiri ndio utakayoyapata. Usikitumie kinywa chako bure. Kama huna maneno ya kuongea, nyamaza kimya. Maana mtu akinyamaza kimya, hata kama ni mpumbavu, Biblia inasema huhesabiwa kuwa ni mwenye hekima. Usiongee tu ili kujaza upepo. Wewe ni mtu wa kurungunika tu, mimi aheri wazazi wangu wasingenizaa, aheri wazazi. Kwa hiyo unaposema aheri usingezaliwa, ile portion ya baraka yako inaondolewa duniani. Si usingezaliwa. Sasa kama usingezaliwa, kwa hiyo baraka zako haziwezi sasa kukaa katika kitu ambacho hakipo. Aheri nisingezaliwa. Kwa nini uongee mambo kama hayo? Aheri nisingezaliwa. Unaumba. Wewe mshukuru Mungu, Baba, asante kwa kunizaa. Asante kwa kuniumba na kunileta duniani. Nashukuru wazazi wangu walinizaa. Nashukuru niko Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Rais wetu Magufuli marehemu sasa, alipata imani ajabu, sio hata nani alimfundisha. Sema bwana, si Afrika ni matajiri, Tanzania ni tajiri sana. Sisi ndio tukawa watu wa kutoa misaada. Kuna mwanasiasa mmoja, japo kama mtu ashakufa lakini bado anampiga madongo, anambeza, lakini ndivyo ilivyo. Afrika ni tajiri, Tanzania ni tajiri. Alisema bwana, si ndio watu wa kutoa misaada kwa wazungu huko ndio tuwapelekea. Resources zote ziko Afrika. Tukisema dhahabu zote wanafuata hapa. Tukisema uranium yote wanaifuata hapa. Tukisema nini? Kwa maana wanachukua hivi vitu wanaenda kujenga kule.
Sasa ukiambiwa si ni matajiri unakataa namna gani? Lakini ni namna gani? Ni vile mtu anavyoweza kutumia ulimi wake. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Alitumia ulimi wake akafanya vitu vya ajabu. Kuna wakati nilienda Rwanda. Nilienda Rwanda. Nilivyofika Rwanda wakati huo sisi hapa tulikuwa tumebakia na ndege moja, tena ilikuwa nadhani ya kukodi. Halafu wafanyakazi wako 400 wanategemea ndege moja. Nitaka hata kutoa machozi. Nilivyofika pale Kigali nikaona madege kila mahali, nilikuwa naenda Kongo. Madege yame makubwa makubwa yanasafiri kwenda sehemu mbalimbali za Ulaya, Asia, wapi. Na ndege zimejaa Air Rwanda, Air Rwanda, Air Rwanda. Hata hapa kulikuwa na ndege inakuja Air Rwanda, unapanda hapa na ndio nilipandia hapa hapa nikaenda. Lakini sisi tuna kidege kimoja. Jamaa akaja akasema no, hatuwezi kuwa ukae namna hii. Akasema tunanunua ndege. Nunua ndege tena hatukopi. Au bwana huyu mjinga atakopaje? Atanunuaje kwa keshi? Hafai sijui nini. Akasema to potelea mbali huko, sisi hatuwezi kukopa kopa. Akopae. Ni mtumwa wake akopeshaye. Jamaa akanunua keshi. Ndege 11 hata sasa bado zishakufa, ndege bado zinakuja tu. Alikuwa anajua namna alivyoumbwa, kwamba ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Anaweza kuyataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. Hakutumia ulimi wake vibaya. Wewe pia usiutumie vibaya. Kuna watu wanatumia ndimi zao vibaya sana. Nyinyi mnafikiri mnaweza kuishi namna hii bila wahisani, bila wahisani. Kwa hiyo unapokiri namna hiyo ndio mtaendelea kutumikia wahisani mpaka muote vipala na mfe mkiwa maskini.
Amen.
Hatuwezi kuishi bila wahisani na nini? Ndio unakiri hivyo. Lakini madini yote yanatoka wapi? Ili uchumi uthamanishwe kwa uchumi fulani ni mkubwa, inalingana na wanaangalia kigezo kimojawapo, reserve ya dhahabu zako. Sasa reserve ya dhahabu yote yani imejaa Afrika, lakini bado nyewe ni maskini. Huoni ni matatizo hayo? Lazima tukatae. Unaona? Tuweze kujua namna ya kukiri kwa vinywa vyetu. Wewe unavyokiri namna hiyo, unavyoongea mimi hapo, usifikiri ni maneno tu ovyo ovyo. Maneno haya yana nguvu ya kubadilisha vitu, ya kuumba vitu. Yesu alikutana na mti ambao haukuwa na matunda, akasema wewe mti, yaani mimi nakuja kutafuta matunda, huna matunda hapa. Basi mtu hata kula matunda kutoka kwako kuanzia leo. Biblia inasema kesho tu alivyokuja mti umenyauka.
Amen.
Anakutana na Petro, anahitaji fedha ili walipe kodi, wanataka kukamatwa, anamwambia nenda baharini, nenda ziwani ukavue samaki. Atakayezuka wa kwanza, angalia kwenye kinywa chake, utapata nani kodi. Maneno. Akaenda, alivyoroa kweli namna kuangalia kwenye kinywa kuna shekeri. Akaja akanusu na akalipa nusu shekeri yake, akamlipia na Yesu. Mambo safi. Yesu alikuwa anaponya watu kwa kusema tu. Lazaro amekufa, akasema tu. Akataja Yesu kwa kwamba amekuwako. Lazaro njoo huku nje. Lazaro akanyanyuka, akatoka na pepesuka. Akaambia mfungueni kitambaa sanda, mwacha aende zake. Tayari. Unaona? Kwa kinywa tambua ama elewa namna ya kuyataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. Kuna vijana wengine wanasema, mimi siwezi kuoa saizi. Wanawake wakorofi, unaanza kuwataja kwamba wanawake wakorofi. Haya, wewe ngoja sasa.
Ukimua atakusumbua.
Wanawake wakorofi, si tayari wao wanasema wakorofi. Kwa hiyo utakayeoa ni mkorofi, kwa ndio utachemka naye.
Amen.
Mimi siwezi kuolewa, wanaume wajeuri sana. Aha, unaumba hivyo. Utaolewa na limme lijeuri, litakupiga kila siku, litakukaba koo kila siku, hadi wewe ni kipigo.
Au utazeekea nyumbani. Amen.
Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ndio unayataka. Taja mambo mema. Taja yale yasiyo kwako kana kwamba amekwako, lakini katika wema, katika ushindi, katika uwezo. Usitaje katika udhaifu na kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, muda wangu si rafiki, na naamini kwa wale waliokusudiwa na Mungu umepata kitu. Na yule uliyepata kitu sasa anza kukifanyia kazi. Anza kuyataja yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. Mimi nimekupa tu mfano mmoja kwamba mimi kabla sijafa, sio kabla sijafa, sio siku chache zijazo, si muda mrefu sana.
Kabla hujazeeka. Amen.
Sio muda mrefu sana wala hata hamna cha kuzeeka.
Amen.
Na
Tuache kuzeeka.
hakuna kuzeeka, hapana. Biblia inasema Musa alikuwa na miaka 120 lakini nguvu zake hazikupungua hata kidogo, wala macho yake hayakupofuka.
Amen. Amen.
Unazeeka kwenda wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Naona wewe unataka kuzeeka sana.
Nakataa uzee.
Wewe unaupenda?
Uzee ni heshima.
Uzee ni heshima.
Nataka nizeeke bwana.
Sasa tunza hilo neno, halafu utakapozeeka usije ukaliruka.
Amen.
Vizuri mpendwa msikilizaji wangu, tuko na mtangazaji hapa, yeye hataki anataka kuzeeka. Kwa hiyo yeye ndiye atapokea hivyo. Wewe hujawahi kuona vijana na miaka tu 40 tayari ameshaanza kuota mvi vibaya sana. Na ukimwangalia namna hii ni kama atakufa kesho. Omba omba mambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Popote pale ulipo, nao nataka kwenda kuyataja yale yasiyo kwako kana kwamba amekuwako. Umekuwa na magonjwa, umekuwa na mateso, umekuwa kile unachokifanya kiwezi kufanikiwa, umekuwa kile ukijaribu kuokoka unarudi nyuma, unarudi kwenye dhambi. Iko nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida na itaweza kubadilisha maisha yako popote pale ulipo kwa imani tu. Tunamwamini Mungu awahuishaye wafu, ayatajaye yasiyo kwako kana kwamba amekuwako na yanatokea. Kama uko tayari pale ulipo, unasema mimi nimechoka kabisa kutenda dhambi, kabla sijaomba kwa ajili ya mahitaji mengine, ninataka niombe kwa ajili ya uzima wako wa milele. Kwa sababu ukiendelea kukaa katika dhambi, ukinywa pombe, unapita huku kidogo kimpumu, umepita na mapuya, pita huku kidogo na wanzuki, umepita huku kidogo na komoni, umepita na kangara, umepita na bangi kidogo, madawa kulevya, rubisi.
Umepita Rubisi.
Sasa yote hayo yatakusababisha kwenda katika jehanamu ya moto wa milele. Mara umepiga mke wako, umemkaba ko, umemniga, unataka kumuua. Yote hayo yatakusababisha kwenda katika jehanamu ya moto wa milele. Wakati wote wewe yani ni mtu wa kusutwa tu kisimani kila siku, kwenye bomba kila siku ni kusutwa. Kwa nini? Huwezi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu isipokuwa umepewa nguvu na uwezo wa kushinda dhambi. Sasa kama pale ulipo unataka kuyapokea kumpokea Yesu Kristo na umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni rahisi sana, atabadilisha maisha yako. Na kama uko tayari, basi funika macho yako pale ulipo na njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Sema maneno haya, funika macho yako na useme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote, ninakiri kwa kinywa changu kwamba nimekuwa mwenye dhambi, wala siwezi kusema uongo. Ninakuomba Bwana Yesu uniokoe sasa. Ubadilishe maisha yangu kabisa. Lifute jina langu katika vitabu vya hukumu. Uliandika katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kunibadilisha maisha yangu katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Nitaomba kwa ajili yako sasa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Umesema kila ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Ametubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, na sasa umemwokoa. Baba, umelifuta jina lake katika vitabu vya hukumu na kuliandika katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu, ninaomba nguvu na uwezo na neema na rehema viweze kuambatana naye kuanzia leo. Yale aliyokuwa hawezi kuyafanya, Baba aweze kuyafanya kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Sasa mpendwa msikilizaji wangu, nataka niombe kwa ajili yako. Niyataje yale yasiyo kwako kana kwamba amekuwako. Sasa maisha yako yatabadilika kabisa na hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Pale ulipo, uko na shida yoyote, uko na magonjwa, umekuwa ukiteswa na mapepo, umekuwa ukiteswa na nguvu za giza, umekuwa ukiteswa na wachawi, ukilala kitandani unaamka huko uvunguni, unalala ndani unaamka huko nje, unatembea, unaongea ongea usiku mpaka unakuja kushikwa na kurudishwa. Umekuwa ukiteswa na shida ya namna yote, miguu yako imevimba, mikono yako imevimba kila mahali, macho yako yamevimba, figo zinakuletea matatizo, sukari inakutesa, ukimwi, umeambiwa una virusi vya ukimwi, umeshakata tamaa, unajua utakufa na kuacha watoto wako sio muda mrefu. Sasa ninaomba na leo baada ya maombi haya maisha yako yatabadilika, utapona kabisa, utatembea wewe uliokuwa umepooza, utasimama, utaanza kutembea. Na kesho usikose, hakikisha unakuja pale Kiseke ushuhudie. Kuna miujiza mikubwa sana itatendeka baada ya maombi haya sasa hivi. Weka mkono wako kwenye moyo namna hii. Kama uko mbali basi weka mkono wako kwenye moyo wa kushoto na mkono ule wa kulia elekezea chombo unachokisikiliza, kama ni redio, kama ni Facebook, kama ni TV, elekeza mkono wako hapo. Ninaomba sasa, funika macho yako. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, mwangalie msikilizaji na mtazamaji wangu huyu. Amesikiliza neno lako Bwana na amepata imani Na ndio maana amefunika macho yake, ameweka mkono wake kifuani na ameelekeza mkono wake katika redio hii anayoisikiliza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninaomba nguvu zako zikapate kumfunika popote pale alipo, zimwangukie nguvu zako kuanzia wayo wa mguu hata utosi wa kichwa, nguvu zako ziweze kumfunika katika jina la Yesu. Mateso yoyote ambayo amekuwa katika kichwa chake, kichwa chake kimekuwa kikiuma, kikigonga kwa namna isiyo ya kawaida, kipanda uso kimekuwa kikimtesa, amekuwa akishindwa kuona vizuri. Kwa jina la Yesu ninaamuru, ewe pepo, roho ya udhaifu, toka ndani yake haraka, toka, achia maisha yake, achia haraka. Ninavunja kazi zako zote, ninavunja mipango yako yote, ninaharibu mikakati yako yote, naiteketeza. Toka ndani haraka, achia kwa jina la Yesu. Ninakemea, ninavunja nguvu zote za giza. Ewe pepo mahaba ambao umekuwa ukimjia mtu na kumvamia usiku na kulala naye kwa nguvu bila hiari yake, katika jina la Yesu, moto wa Bwana ukuteketeze. Toka ndani haraka. Ninakemea ewe shetani uliyeshika kinywa cha kijana huyu kwamba asiweze kuongea tena, kinywa hicho funguka kwa jina la Yesu. Kinywa hicho funguka kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshika masikio yake asisikie, funguka kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyemfanya mtu apooze, katika jina la Yesu, kuanzia sasa kupoza kunatoweka. Uvimbe kwenye miguu unatoweka, uvimbe kwenye mikono unatoweka, uvimbe kwenye macho unatoweka, uvimbe sehemu za haja kubwa toweka, uvimbe kwenye tumbo toweka kwa jina la Yesu. Uteso wa namna yote toweka, ukimwi toweka kwa jina la Yesu. Baba wa uweza, ninakusihi nguvu zako ziweze kumfunika, mponye sasa, mweke huru. Mateso ambayo amekuwa nayo, anasikia kama vitu vinatembea kwenye mwili, anasikia kama moto unawaka kwenye mwili, moto wote wa kigeni ninaulaani na kuuzima kwa jina la Yesu. Ewe moto wa kigeni toweka, uzimike, mtu arudi katika afya na hali yake ya kawaida kwa jina la Yesu. Kansa, kisukari, sickle cell anemia, madonda ya tumbo, toweka kwa mtu, huna mamlaka. Pepo punda, namna yoyote ya shida kwenye koo, kwa jina la Yesu achia, huna mamlaka. Ninavunja nguvu zote za giza, shida kwenye figo, shida kwenye tumbo lake la uzazi, ninakemea na kulaani nguvu zote za giza. Na majira kama ya mwakani, mtu huyu akakumbatie mtoto. Funguka na uwekwe huru, funguka na uwekwe huru, funguka na uwekwe huru, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Pepo yoyote aliyekuonea, ewe pepo makata, subiani, vinyamkela, jini maimuna, pepo sharifu, toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu, toka, una uwezo. Ninakemea kazi zako, maruhani ya namna zote, toka kwa mtu huyo haraka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja nguvu zote za giza na kutupa nje. Baba, weza weka uzima. Mtu alikuwa anashindwa kuhema, kifua chake kiachie sasa, heme vizuri bila shida, kwa jina la Yesu. Mfungue na umweke huru. Baba, asante kwa sababu umetenda mambo ya ajabu. Nimeyataja yale kwako na kwamba amekuweko na amesha kwako kwa watu wako. Umewabariki. Aliyekuwa anasikia kama kutetemeka, aliyekuwa anasikia baridi, baridi hiyo imetoweka kwa jina la Yesu. Aliyekuwa hawezi kulala usiku, akilala anahesabu migongo ya bati, kwa jina la Yesu, kuanzia leo atalala usingizi mnono mwanana kama mtoto kwa jina la Yesu. Aliyekuwa akilala akiota mandoto usiku na mchana, kwa jina la Yesu, hata toa kifumba macho anaona vitu vingine maruerue, katika jina la Yesu. Enyi pepo, hamna uwezo kumtesa tena. Baba, weka uzima, weka afya, bariki mtu kwenye biashara yake, bariki kazi yake, bariki ndoa yake, bariki kila kitu. Wabariki watu wako Baba, uwafungue na uwaponye kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amina.
Amen. Popote pale sasa unaponisikiliza, Mungu akubariki sana.